Naomba niseme kwamba baada ya kauli ya Mheshimiwa aliyekuwa katibu mkuu wa CUF kujiunga na ACT Wazalendo mara baada ya maamuzi ya mahakama, basi Wazanzibari wamekuwa ni watu kama waliozaliwa upya. Utadhania chama kile kimeanzishwa leo 90 kama ilivyokuwa 92. Yaani ile wasiwasi waliokuwa nao na hofu waliokuwa nayo juu ya kunyang'anywa haki yao, wakasusa wakafanyaje, sasa hivi wamechangamka, wamekaa kama walikuwa wanasubiri tu kauli ya kiongozi wao. Na leo ACT Wazalendo imekaa kama vile kushinda hiyo CUF ilipoundwa, namna ilivyokuwa ACT wanachama walivyopokea Wazanzibari. Kwa hiyo tunasema kwamba Maalim ni kiongozi mahiri, ni kiongozi ambaye Wazanzibari wanamwamini na hawayumbi wala hawayumbishi wala hakuna kuyumbisha.
Naitwa Saidi Mbarouk Nassor. Umepokea maamuzi ya kiongozi mkuu wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, mabadiliko ya chama kisiasa baada ya kutoa maamuzi ya kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo, kwa Mzanzibari anayemfahamu Maalim Seif Hamad, yoyote atajiunga na chama hicho. Kwa hivyo tunachoahidi ni kwamba wimbi la Wazanzibari la kujiunga na chama cha ACT Wazalendo litashuhudiwa na kila Mtanzania mwenye kupenda haki, usawa, uhuru na ukweli. Na mshukuru Mheshimiwa kwa chaguo la kuchagua ACT Wazalendo kulinganisha na kiongozi tunayemfahamu Mheshimiwa Zitto Kabwe. Sambamba yao itatuwezesha kufanikisha malengo tuliyokusudia. Zaidi ya hayo, naomba Mungu atusaidie na atufikishe tunakokusudia.
Naitwa Fatuma Faki Juma, ni mwanachama wa ACT Muasisi. Yani tumefarijika sana kupata ujio huo Maalim Seif na timu yake. Kwa ukweli tumefarijika kupata, tulikuwa masikini jana, leo tumekuwa matajiri. Tunashukuru sana na inshallah wazalendo hawa walokuja kwenye wazalendo nzi wao, inshallah tutafikia malengo yetu tuliokuwa tunahitaji kwa sote.
La siasa ya Zanzibar inaonyesha kupevuka, na upevu wa siasa ya Zanzibar ni kuona namna gani watu na wananchi wanakuwa na mwelekeo wa kuangalia kule wanakoamini. Manake kwamba tukio lililotokea la Maalim Seif kuhama katika chama cha CUF na vilevile kufuatwa na wanachama wake kwa pamoja, hii imeleta sura ya kwamba tayari kuna msingi ameujenga kwa wananchi wake na imani zikajengeka kwa wale wananchi, na baadaye lolote ambalo yeye kaliamua kwa uono wake, tayari wananchi wameona kwamba hili ni sahihi, na huku ndiko ambako kutakuwa na mwelekeo kwetu sisi katika mafanikio ya hapa sasa na baadaye.